Twende tukaendelee na somo letu, na wakati huu twende tukaangalie kipengele cha jinsi ya kurusha tangazo lako Instagram au jinsi ya kupromote tangazo lako Instagram moja kwa moja. Of course tutaangalia sehemu nyingine Facebook, kwenye Facebook Ads Manager kule tutaangalia, ila kwa sasa naomba tuanze nini? Tuanze Instagram. Kwa hiyo utafungua page yako, alafu utaenda kwenye tangazo ambalo unataka kuliboost. Sawa ndugu zangu, tangazo ambalo unataka kufanyaje? Kuliboost. Labda nitolee mfano posti moja hapa, labda nichukue hii hapa, sijui mnaiona. Kwa utaangalia posti yako ambayo imefanya vizuri, utaiboost. Utabonyeza pale palipoandikwa boost post. Haya. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa unapokuwa una boost tangazo lako tunasema ni nini? Ni goal au malengo. Sawa? Goal au malengo. Kwa hiyo lazima uselect a goal, kwamba malengo una boost tangazo unataka nini? Unataka watu waje kwenye biography yako, watu waje WhatsApp yako. Sawa? Kwa hiyo kwenye malengo kwenye WhatsApp yetu huwa kunakuwa kuna malengo ya aina tatu. Lengo la kwanza ni more profile visit, lengo la pili ni more website visit, lengo la tatu more messages. More profile visit nikibonyeza hii ya kwanza hii hapa, maana yake watu watakao kuja, nikuonyeshe, watakao kuja wataletwa kwenye ukurasa hapa mbele hapa. Kwa hiyo bonyeza hapo wanatokea eneo hili hapa. Sijui tumeelewana. Sasa wakitokea hapa maana yake wanaweza wakakufollow au wakachunguza posti zako hapa. Ndio maana tunasema hivi kwamba anasema first impression gives conclusion. Kwa hiyo hakikisha muonekano wa kwanza tu unaonekana umvutie mtu either kukufollow, either kukufuatilia posti zako, na kwenye Instagram profile yako hakikisha hapa juu umepini angalau posti tatu. Ya, umepini posti tatu. Lakini pia kwenye highlight hapa lazima uwe umepangilia panaonekana vizuri kama hivi. Mtu anaweza akaangalia kwamba jifunze bure kitu gani. Online courses, shuhuda, mimi hapa. Hivyo. Akisoma maelekezo hapa yule andika kwenye biography yake anaeleka. Akiangalia profile yako juu inaeleka. Kwa hiyo huyo mtu kwa asilimia kubwa ataamua kufanyaje? Ataamua kukufollow au kufuatilia posti zako huku na kujifunza na kujifunza. Kwa hiyo nikiboost post yangu ikimpeleka mteja kwenye profile ndio itakuja huko. Haya. Lakini nikiboost post yangu nikipeleka pale penye more website visit, manake kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba Instagram yako lazima uweze kuweka link, na nishakuonyesha jinsi ya kuweka link ili watu waje WhatsApp, sawa? Sasa hapa mimi kwa link nishaweka, manake imekuja imekaa pamoja kwa moja. Ila kama nataka nibadilishe hiyo link kwenye website hapo, labda niweke link ya website yangu, nitakuja nitaweka pale. Ila kwa mimi nataka wateja na wafanyabiashara wengi, nataka wateja wafuate WhatsApp, basi nitafanyaje? Nitaiacha hapa kama ilivyo. Nikibonyeza more messages hapa, unaona? Kwa hiyo wataniletea option hapa, choosing messaging app. Haya, je, nataka messages nyingi WhatsApp au Instagram? Unaona? Japo hapa pia sikushauri upatumie, sawa? Sikushauri ufanyaje? Upatumie. Kwa nini sikushauri upatumie? Sikushauri upatumie kwa sababu tunasema watu kutuma message yani ni wazito. Mtu mwingine hata kumwambia bwana check Instagram DM, hafahamu hata maana DM ni nini. Kwa hiyo ni bora umwekee link hapa ya mwa website visit, ambapo atakuja kufanyaje? Atakuja kuchat na wewe WhatsApp moja kwa moja. Baada ya kumaliza zoezi hilo utabonyeza next pale chini. Kwa hiyo tumemaliza hatua ya kwanza kuchagua audience ya nani ya goal, malengo, tunakuja kwenye audience. Sasa guys, hapa kwenye audience lazima unisikilize, uwe makini sana. Kwanza kuna special ad category. Hapa wanakuambia you are required to declare if your ads related to credit, employment, housing, social issues, election, politics. Kwa hiyo lazima pia ukichagua hapa lazima useme kwamba je, tangazo lako linahusika na mambo ya credit card za benki benki, mikopo au financial offers? Je, linahusika na mambo ya jobs, certification au career opportunities? Je, linahusika na mambo ya property insurance, mortgage similar au social issues, mambo ya uchaguzi, mambo ya siasa, hivyo. Kwa hiyo lazima useme hapo.
Ila kama hauhitaji hapo, kuna option nyingine mbili ambazo unaweza kufanyaje? Unaweza ukazitumia, sawa? Kwenye automatic hapa, sawa? Tukianza kwenye automatic hapa, tunasema Instagram targets people similar to your followers. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Nitarudi tena kukuonyesha kwamba tofauti ya automatic inakuwaje. Automatic ni nzuri lakini sio nzuri sana. Automatic maana yake umeruhusu wenyewe Instagram tangazo lako walipeleke kwa watu watakaojisikia wenyewe. Sasa Instagram watalipeleka tangazo lako kwa wale followers waliokufollow, lakini na marafiki wa wale followers. Yaani sijui tunaelewana? Kwa mfano mimi labda nimefollow wasanii kwenye page yangu, wale followers wangu walio nifollow labda pengine ni watu ambao wanapenda mambo ya burudani, pengine mimi napost video za kudance, za kufanya nini. Kwa hiyo tangazo langu litaenda kwa watu wa staili kama ile na marafiki zao wengine ambao wa staili kama ile. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kama mimi nauza labda pengine bidhaa ba nguo, afu mimi vitu ninavyoonyesha Instagram vya kudance dance, maana yake watu wanaopenda pengine kudance dance watanifollow, maana yake tangazo langu nitakuwa nimelipeleka sehemu sio sahihi. Ila ikitokea sasa kwenye Instagram, labda mimi watu walionifollow ni watu ambao wanapenda mambo ya fashion, mambo ya design. Na mimi vitu ninavyoviuza ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nikiset automatically, maana yake tangazo litaendea wale watu na watu wengine, marafiki wa wale watu wanaopenda hayo mambo ya nini? Mambo ya fashion designing. Mambo ya fashion and designing. Lakini pia sasa hasara ya automatic unachaguliwa watu wachache sana. Unachaguliwa watu wachache sana, tofauti na nini? Na manual. Sasa wewe kama wewe ukija kuseti huku ingia manual. Sasa hapa ukiona hapa Dar, Mombasa, Nairobi, Bongo, Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, Ezra Smartphone Video Creation, Bongo, Brand Awareness, jinsi ya kusave. Hizi ni nani, ni tunasema ni target audience ambazo nilishazitengeneza tayari. Maana nikihitaji labda kuja kutangaza tangazo jingine na watu nichague lipi, sina haja ya kwenda kuanza kutengeneza tena na upya. Ila kama ndo mara yako ya kwanza unaingia, utabonyeza pale palipoandikwa nini? Create your own. Sasa nirudi nyuma kidogo. Hapa nikibonyeza hapa automatic nikuonyeshe. Twende next. Haya, umeona? Hapo nimetolea tu mfano. USD, hapo tutaangalia tena vizuri. Ukitoka kwenye target audience sehemu panapofuata budget and duration, kwamba kiasi cha pesa utakachotumia na tangazo lako litaruka siku ngapi. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa imeandika USD 15 over 3 days. Ukishuka chini pale penye budget, pale budget inayokuwa inaandikwa pale inakuwa ni budget kwa siku USD $5 daily. Maana yake shilingi ngapi hiyo? Dola 5 ni kama shilingi ngapi hivi? Tunasema ni kama 10,000 na hivi unailipia kwa siku, lakini tangazo langu litaruka kwa siku 3, maana yake kila siku nakuwa natumia dola ngapi? Dola 5 5. Jumla dola ngapi? Dola 15. Lakini ukiangalia dola 15 reach yangu, yani tangazo langu litafikia watu wangapi? Watu 2000 hadi watu 3500 tu. Kwa hiyo next hapo naenda kumaliza. Narudi nyuma sasa. Haya, mimi sitaki kutumia automatic. You create your own. Haya. Kwa hiyo hapa lazima ni kitu cha kwanza create your own, lazima ni bonyeze audience name. Niandike tu jina kama ambavyo ulikuwa umeona kwenye majina yangu yale. Niandike audience name, labda niandike nini? Labda niandike tutolee mfano labda biashara ya keki, niandike cakes. Au niandike tu clothes. Maana cakes ni tabia sana kwa wanawake, ila nikiandika clothes basi kwa jinsia zote. Nishaandika audience name hapo. Sasa pale juu palipoandikwa N stroke A estimated audience size, watakuwa wanaonyesha watu ambao wanaweza kufikiwa na nini? Na hilo tangazo la clothes la ambalo nataka ni response labda la mambo ya clothes. Nikija location sasa, hapa ndio unachagua location. Kwenye location hapa kuna mambo mawili. Kuna regional, kuna local. Nianze kuelezea local hapa. Hii local itumie ikiwa una biashara kama zile nilizokuwa nimeziongelea, labda biashara za saluni, sijui kusuka watu, au labda biashara sijui za mgahawa. Si unajua Mtu kama unauza biashara ya mgahawa huwezi ukasema upo labda Songea afu tangazo lako ulisponsor mtu wa Mara aje kuliona. Unakuwa nini? Unakuwa unakosea. Sawa? Haya. Unaweza ukauza labda mtu pengine sijui unashona viatu, una duka la mangi, ndio unaingia hapo penye nini? Penye local.
Ila kule kwenye regional uhakikishe unakuwa na uwezo logistics za mambo ya kutuma mizigo, kufanya delivery zinakuwa vizuri. Ila kama haziko vizuri ni bora wauzie watu wa mtaani kwako. Na kwenye hii local wanakuwa wanapima, wanaangalia your current location. Kwa mfano sasa mimi current yangu location labda nipo mahali hapa penye hiyo alama nyekundu hapo. Maana yake unapokuwa na set sasa ni vyema ukawa ofisini kwako, nyumbani kwako au tuseme dukani kwako. Huku chini radius. Sawa? Radius kuzunguka pale ulipo wewe kwenda juu, kwenda mashariki, kwenda magharibi, kwenda kusini, kwenda kaskazini, yani kuzunguka pande zote ni kilomita 5. Wale watu waliopo maeneo hayo yote watafanyaje? Watapata tangazo lako. Ukizidi kunyonga hapa zinazidi kuongezeka. Hapa kilomita 8, kilomita 15, 23, 28, maximum ngapi? Kilomita 30. Kwa hiyo wewe hapo ilipo ofisi yako hapo, watu kukuzunguka wewe, kama sijui unauza mkaa, sijui unauza nini, vile vitu vidogo vidogo, hata kama ni vikubwa kubwa, ila haviwezi vikatumika mkoani, uje kwenye seti kwenye local. Kwa hiyo nikisha set kwenye local hapa, nitatia tiki. Sawa? Haya. Interest. Kwa hiyo lazima niandike pia interest. Watu wana interest na nini? Sasa naweza nikasearch hapa kwamba sasa hapa ameniambia we have automatically added some interest for you. Any new interest that you add will also appear here. Kwa hiyo hapa ameniadia interest za ambazo nilikuwa nimeset kwenye tangazo la nyuma, labda la watu wa Mount Kilimanjaro, Tanzania, Dar es Salaam. Sasa mimi sihitaji, labda nataka watu wa nini? Watu wa clothes. Kwa hiyo naandika pale labda mababa mavazi. Kwa hiyo utaona imeshakuja hapo. Je, fashion clothes, clothes shop, naandike fashion shop hapo. Hapa niitoe, da niitoe, Tanzania niitoe. Na kuja labda interest nyingine. Labda katika the clothes, afu nitaangalia wenyewe wataniletea jina gani. Haya, shopping online clothes yenyewe nitaiandika pale. Unaona? Labda nataka tu hizo, nitatia tiki. Haya, nitakuja kuchagua nini? Nitakuja kuchagua age au umri, kwamba nataka tangazo langu liwafikie watu wa miaka mingapi. Sawa? Kwa utakuwa unaendelea vivyo hivyo. Lakini kitu cha kuzingatia hapo penye estimated audience size, hapa huwa wanakuonyesha kwamba idadi ya watu. Sasa mimi hapa nimeenda haraka haraka na ndio maana unakuta pengine hawaonyeshi. Hapa niachane sasa huku kwenye local, kuelekeza kwenye local, nije kwenye manual sasa ambayo ndio inabidi wewe uitumie kwa sababu biashara yako inabidi ifikie watu wengi. Kwenda achana kwenye automatically na kuja kwenye nini? Create your own. Audience name yangu tumesema ni nini? Tumesema ni clothes. Haya, location. Sasa je, tangazo langu nataka regional ni je ni hadi nchi au ni hadi mikoa? Kama una uwezo wa kutuma hata nchi za nje, nitaandika pale. Sawa, kwamba labda Kenya, Uganda, Mozambiki, wapi. Lakini kama sina uwezo, naandika yale maeneo ambayo nina uwezo nayo. Labda tuchukulie mimi niko Iringa. Kwa hapa Iringa nina uwezo wa kutuma mzigo wapi? Naweza kutuma mzigo kwanza Dar es Salaam. Unaona? Kwa hiyo haijalishi hata kama Dar es Salaam kuna viwanda vya nguo vya nini nini, lakini inawezekana mimi nipo Dar es Salaam, niko Iringa nikamuuzia mtu wa Dar es Salaam na nikampelekea mzigo. Ndio la kufanya biashara mtandaoni. Haya. Kwa Dar es Salaam tu tayari na uwezo wa kufikia estimated audience milioni 3,700,000 hadi milioni 4,300,000. Haya. Tuje kwenye hadi location nyingine. Location nyingine wapi? Tuchukulie naweza kutuma pia mzigo Dodoma. Utakuta pale juu estimated audience size inazidi kuongezeka. Naweza kutuma mzigo pia wapi? Mbeya. Kwa naandika pale, naandika mikoa yote ila chonde chonde isizidi 25. Sawa, baada hapo natia tiki. Si mnakumbuka pale nilisema vile vitu vya kuzingatia wakati unakuwa na sponsor, nilisema uzingatie mahali au location. Location ndio hiyo nilishakuonyesha tayari. Haya, uje uzingatie umri, tutakuja kuona hapo chini. Kwa hiyo nakuja labda kwenye umri miaka mingapi? Labda kwenye nguo zangu mimi sitaki hata miaka 65, nataka tu maximum wafikie miaka 40, labda kuanzia miaka mingapi? 18 hiyo. Na je, wanaume? Unaona?
Nikwambia baada ya kutoka kwenye location unakuja umri, unakuja nini? Unakuja jinsia. Kwamba kwa hiyo mimi nauza nguo, nguo nataka zafikie, tangazo lafikie watu wa jinsia zote. Kwa hiyo nitaacha hapo hapo. Sawa? Kitu kinachofuatia kingine nini? Interest au mapendeleo. Kwa hiyo nakuja pale penye mapendeleo. Kwa hiyo nitachagua nini? Nitachagua nataka interest zipi mimi. Labda ni search hapo. Labda naandika mambo ya fashion au fashion design hapo. Kwa hiyo unakuwa unaangalia maneno ambayo yana relate na biashara yako. Sawa? Haya, kwa hiyo kwa watu fashion design labda nije nyingine clothes, shopping online clothes. Kwa hiyo unavyozidi kuongeza interest ndio na kule namba idadi ya watu ambao wanafika na tangazo lako inazidi kuongezeka. Labda mimi niishie hapa hapa ili video isiwe ndefu, baada utatia tiki. Sawa? Haya, baada hapo tunasema kitu kingine nilichosema cha kuzingatia wakati tunakuwa na set tangazo lako ni nini? Kitu cha tano, cha kwanza location, cha pili umri, cha tatu jinsia, cha nne interest tayari, cha tano destination, cha sita budget. Destination tayari tushaangalia, ndio kule ndiko kwambia kwenye goal kwamba unataka watu wafanyaje, waende wapi baada ya kuona tangazo lako. Kwa hiyo kitu tunachofuatia hapo labda ni nini? Ni budget. Tatia tiki. Kwa budget yako ndio itaamua kwamba nini? Kwamba hao watu. Kwa hiyo baada hapo nabonyeza next hapa chini. Nakuja budget and duration. Unaona? Kwa hiyo nikitumia labda budget ya dola 10 kwa siku tatu, maana yake nitatumia shilingi ngapi? Nitatumia dola 30. Sasa kwa dola 30 maana yake estimate reach, tangazo langu litaenda kuonekana kwa watu 41,000. Sio tumeelewana mpaka hapo? Sasa kwa dola 30 ni kama shilingi ngapi? Ni kama 65,000 hivi, sawa? Sasa 65,000 umetumia 65 kurusha tangazo, limewafikia watu 41,000. Katika watu 41,000 ambao limewafikia labda watu wangapi? Tuchukulie watu 100 tu, tuchukulie watu 100 tu wamebonyeza link kufuata kuulizia hiyo bidhaa. Katika watu 100 umeuza kwa watu 20, sawa? Watu 20 umewauzia bidhaa shilingi ngapi? Watu 20 umewauzia bidhaa ya nani? Ya tuseme ya shilingi 20,000 hivyo hivyo. Kwa hiyo ukichukua 20 mara 20,000 400,000. Unaona sasa faida ya kusponsor ndugu zangu. Kwa hiyo kwa bidhaa ya shilingi 20,000 umesponsor tangazo siku tatu. Kwa hiyo kwa siku ndani ya siku tatu umeuza tayari mzigo wa 400,000. Hivi upungukiwe nini? Utasema biashara hazilipi, utasema wateja hamna. Wateja wapo, sema tu hujajua mbinu gani za kuwapata. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hapa ndio unakuwa una set. Kitu cha muhimu unapokuwa una set hapa cha kuzingatia, usije ukasema mimi nimeandaa nini? Nimeandaa dola 10, unakuja unachezesha dola 10 labda pengine pa dola 10 hapa. No. Kumbuka na duration kule chini wamekuandikia 3 days, maana yake jumla budget total spend ni USD 30. Kwa hiyo uwe makini sana hapa usije ukaingia kwenye deni. Haya, labda anaweza akasema mimi na dola ngapi? Na dola 2. Nataka tangazo langu siku tatu. Unaona kitu kama hicho? Hapo unapokuwa unakuwa unaenda wrong kwa sababu wanakuambia duration ni siku tatu. USD ni ngapi? Ni 2. Na wakati wenyewe Instagram wanakuruhusu wewe tangazo lako kwa siku moja angalau kiwango cha chini kiwe dola 1. Sasa kwa siku tatu ukiweka dola 2 maana yake unakuwa umeenda chini ya dola 1. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa una set hapa. Kama dola zako 3,000 unaweza kuwafikia hadi watu 570,000 kutoka kwenye hiyo mikoa mitatu ambayo tumeichagua: Mbeya, Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Sasa sijui utapungukiwa nini ndugu yangu. Haya, labda si tuseti nini? Tuseti dola 10 ile. Baada hapo nabonyeza next huku chini. Haya. Sasa ndugu yangu hapa tayari unakagua, unafanya vitu vyako hapo. Hapo tayari tangazo lipo kwa ajili ya kusponsiwa kurushwa mtandaoni ili lianze kuruka na kuanza kusubiria tu simu za wateja akikufuata WhatsApp ulikwambia wakufuate. Sasa preview ad hapa unabonyeza ku preview kwamba je, kwa sababu unaporusha tangazo Instagram huwa linaonekana kwenye feed kwamba ukifungua Instagram yako ile unaweza ukakutana nalo, au kwenye stories au kwenye Explorer. Kwa hiyo kwenye feed itakuwa linaonekanaje? Unaweza kubonyeza hapo, itakuwa linaonekana kwa style kama hiyo, Wantedlife Marketing Sponsored. Mtu atakuwa anaweza kufanyaje? Bonyeza link more hapo akakufuata. Haya, kwenye stories itakuwa inaonekanaje?
Kwenye stories za kwanza inaonekana kwa style kama hiyo. Unaona? Zingatia tafadhali na kadhalika na kadhalika. Tuachane na hapo. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshaangalia pale preview itaonekanaje, umeangalia zile settings zako za location zile za muhimu zile, unafanyaje? Utabonyeza pale chini palipoandikwa, sorry, utabonyeza pale chini palipoandikwa boost post, sawa? Boost nini? Boost post. Amekwambia kabisa ad reviewed within 24 hours. Kwa hiyo mara nyingi sana matangazo yako wanakuwa wanakagua ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 tangazo lako linaanza kuruka. Kwa hiyo unaweza ukarusha hapa ukasubiri ndani ya saa moja ukashangaa tayari lisharuka. Siku nyingine masaa 2, siku nyingine masaa 7, 8, 10. Kuna mwingine ni zaidi hata nini? Hata masaa 24, inategemeana wana foleni ya kukagua matangazo siku hiyo kiasi gani. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Haya, kitu kingine ambacho sijakiongelea sasa kwenye payment hapa, utapaona kama palivyo hapa chini palipoandikwa Visa hapa, maana sasa hii ni kadi yangu ambayo nilikuwa nishaijaza. Ila kama hauna kadi bado hujaunganisha kadi yako ya malipo na Instagram, watakwambia bonyeza kuunganisha. Nitabonyeza kwenye payments methods hapa. Nitakuja kuchagua, je, nataka nitumie kadi ipi? Unaona? Haya. Labda kama ni PayPal sawa, kama ni debit au credit card utabonyeza hapo. Sasa kwa kuwa mimi nisha kwa nimeunganisha kadi yangu, kama wewe hujaunganisha utaona hapo, ukibonyeza hapo penye debit au credit card utaona sehemu ambapo unatakiwa ujaze zile taarifa zako. Utaona amekuandikia kadi name holder, yule holder wa ile kadi, afu namba 2 atakuwa amekuandikia kadi namba, afu mtu nani sehemu ya tatu atakuwa amekuandikia nini? Expire date, na sehemu ya nne atakuwa amekuandikia CVV. Kwa hiyo utajaza zile taarifa zote nishakufundisha nyuma. Baada hapo utasave. Baada hapo basi utafanyaje? Uta next. Kitu tumeelewana. Baada hapo kiboost, basi tangazo lako linaruka mtandaoni, unaendelea kusubiria wateja. Asanteni sana, nadhani hapa nifike mwisho. Tukutane kwenye video itakayokuja, nadhani nitakuelezea sasa jinsi gani unaweza uka promote au ukaboost tangazo lako kwenye mtandao wa Facebook. Kama umeipenda video hii, hakikisha umebonyeza alama ya like, lakini pia umebonyeza button ya subscribe na kubonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata maudhui yangu na video zangu kila nikituma kwenye channel hii. See you.